Amesema hayo wakati akifungua mkutano wa 15 wa KKKT Jimbo la Magharibi lililo sehemu ya Dayosisi ya Meru iliyopo mkoani Arusha. Amesema kuwa pamoja na maeneo yaliyopo katika sharika na mitaa mbalimbali, kuna ulazima wa kutafuta maeneo mengine ambayo yatatumika kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kijamii pamoja na kanisa kwa ujumla.
Viongozi wenzangu na viongozi wa sharika kutafuta maeneo wakati bado kuna sehemu zinazopatikana, kwa sababu naamini zinakuja siku na ziko mbali ambazo usharika au mtaa utatafuta eneo usilipate kabisa. Kwa hiyo utakuwa umefungiwa ndani kwa ndani. Huu ni muda ambao Mungu ametupa ili tushughulike kwa hilo.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi kutumia haki yao ya kikatiba kupiga kura siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka huu ili kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani watakaowawakilisha kwa ajili ya kuwaletea maendeleo katika maeneo yao.
Zinapokaribia zile tarehe, iwe ni uchaguzi wa rais au wa mbunge au wa diwani, tufanye hivyo kwa staha, tufanye kwa heshima, tuachane na vurugu za kisiasa, tutende haki yetu ya kikatiba katika usafi wote.
Mkuu wa jimbo hilo la Magharibi, Mchungaji Franaeli Sanja, ameeleza yale ambayo amedhamiria kuyazungumza katika mkutano huo mkuu wa 15, ikiwa ni pamoja na kuliletea maendeleo jimbo hilo, huku mkuu wa jimbo la Zanzibar lililo sehemu ya KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mchungaji Shukuru Maloda, akieleza namna ambavyo amekuja kujifunza kupitia mkutano huu wa 15 wa jimbo la Magharibi.
Tunamshukuru Mungu kwamba tunazo kazi mbalimbali ambazo kwa kweli kwazo tumemwona Mungu akijishughulisha nasi. Kazi kubwa tulionayo ni ujenzi wa chuo chetu cha ufundi Akeri ambacho kiko kinaendelea kujengwa, na tunaamini katika mkutano huu tutatoka na azimio kubwa ambalo kwa kweli tunahitaji tuwe na chuo kilicho bora ambacho kitasomesha na kitaelimisha vijana mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu jambo la ajira alipo na tunatamani tuwekeze sana sasa kwenye ufundi.
Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu, na sio urafiki, sisi ni ndugu, kwa sababu 50% ya Wakristo wa Zanzibar wanatoka Dayosisi ya Meru. Hiyo imetulazimisha tuwe ndugu, tutake tusitake. Nikaona ni mtu sahihi kuja naye tujifunze, kwa nini mnasonga mbele tena kwa kishindo, na sisi tukopi tuende nao nyumbani tukachambue lile ambalo litatufaa kwa mazingira yetu, tutalifanyia kazi.
Awali akihubiri misionari na mkufunzi wa chuo cha Biblia Kigagula Njombe, Mchungaji Dr. Gerson Mgaya amesema Wakristo wanapaswa kumtumikia Mungu kwa mali walizonazo, huku baadhi ya washiriki akiwemo katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Meru Joseph Kaya, Neema Sumari na Lightness Pallangyo wakisisitiza juu ya umoja na mshikamano wa kanisa.
Tunatamani washarika wetu wamtolee Mungu. Sijajua sana hawa washarika wetu wanamfahamu Mungu huyu wanayemtolea kwa kiasi gani, wanamfahamu kama ni nani, wanafahamu kwamba ana sehemu gani katika maisha yao. Kama anavyosema kwamba ni matamanio mazuri na kimsingi ndio wajibu ambao kila Mkristo anapaswa kufanya, kumtumikia Mungu kwa kila alicho nacho.
Tukifanya kazi kwa mshikamano, ushirikiano na unyenyekevu, tukijua kwamba sasa hivi taifa letu na dunia kwa ujumla tunapita katika changamoto mbalimbali, na changamoto za kiuchumi, changamoto za kimalezi, changamoto za kimaadili, changamoto za aina mbalimbali, na atakayetutoa hapa tu ni Mungu peke yake.
Mkutano huu ni mzuri, tunaamini tutaenda kujadili vitu vizuri kwa ajili ya maendeleo ya sharika zetu tulizotoka, na kwamba wakatekeleza yale yote tutakayoenda kuyajadili na kuyafanyia kazi vizuri.
Tukiwezeshwa na msaada wa Roho Mtakatifu, naamini tutaenda kuyafanya vizuri.
Tutapata motisha kwa sababu wakina mama kweli ni jeshi kubwa. Kwa hiyo motisha tutaenda kuhamasishana yale tunayopaswa kufanya kama wakina mama usharikani.
Kutoka katika usharika huu wa Nguruma, mimi ni Elihuruma Chao, Upendo TV, habari.